Habari, karibu Suitland Channel, mabingwa wa ufundishaji wa nguo aina zote. Tumekuwa na mwendelezo mzuri kabisa wa kufundisha nguo zifuatazo. Tulijifunza suruali, tukajifunza shati, tumejifunza kaftani. Leo tutarudia tena. Tulijifunza kaftani wiki iliyoisha, lakini hii kaftani tulijifunza kwenye kitambaa ambacho kina details. Leo tutajifunza kaftani kwenye kitambaa cha plain. Sasa hii kaftani yetu tutaiwekea details. Sasa kabla hatujajifunza hii kaftani ya leo, nimeona comment hapo nyuma zinasema mwingine anataka tumuonyeshe namna ya kupima nguo, mwingine anauliza suruali, namna ya kukata suruali na pensi, ni vitu utofauti hapo. Mwingine anauliza namna ya kukata kitambaa cha nyuma kwenye kaftani. Hili tutajibu tutapokata hii kaftani ambayo tutaiwekea details. Sasa basi, kabla hatujaendelea, tutapima, tutajifunza kwanza namna ya kupima nguo zote ambazo tumejifunza nyuma. Tutapima suruali, tutapima shati, tutapima na kaftani. Sasa twende na mimi, hapa ni Suitland Channel na mimi ni mwalimu wako Imani Amos. Usisahau kulike, comment na kushare kwa marafiki ili na wao wapate ujuzi huu ambao huwa tunaweka hapa kwenye channel yetu ya Suitland. Karibu. Kama nilivyowaambia, leo tunaenda kujifunza namna ya kupima nguo zote ambazo tumejifunza hapo nyuma. Sasa huyu ni Modo, niko naye kabisa Modo kutoka Imani Casual, anaitwa Toshi himself. Unaweza kumfuata kwenye mitandao yake ya kijamii kama Toshi_himself ukaona namna ambavyo anafanya kazi. Kwa hiyo tutamtumia kama sample ya kupima nguo ambazo zote tumejifunza kushona. Sasa tutaanza kumpima kaftan, alafu tutakuja shati, tutakuja suruali. Twende pamoja uone namna gani ambapo tutampima. Na wakati tunampima hapa, nitampima kwanza slim fit na nguo ya kawaida, alafu na bag, yaani nguo ambazo ziko loose loose hazijabana. Kwa hiyo tutampima slim fit ambao watu wengi wa sasa hivi wanapenda, au tutampima hizi za kawaida ambazo watu ambao wa makamu wanapenda, nguo ambazo hazijawashika miili yao. Lakini pia tutapima nguo ambazo ni bag, yani hizi kubwa kubwa. Kwa hiyo usikuchanganye hapo. Sawa eh? Sasa basi, hii kama nilivyowaambia, hii ni tape yetu, ndio kifaa ambacho tutatumia kupima. Sasa utaanza na urefu. Ukianza na urefu utakuja na bega, utakuja kifua, utakuja tumbo, utakuja bodi. Ukimaliza bodi utakuja mkono, utakuja kwenye kafu hapa, alafu utakuja hapa kati. Hebu twende taratibu kabisa. Urefu utauanzia hapa. Umeona hapa hapa. Alafu usipitishe hapa unapopima urefu. Pitisha hapa. Hata kama mtu ana kitambi, hii inakusaidia kwa sababu unapitisha tumboni hapa. Kwa hiyo unapima urefu unapitisha hapa. Kwa hiyo urefu unaangalia standard nzuri ya mteja wako. Hii ni kwenye kaftan. Kaftan haina urefu maalum. Kaftan hiyo inalingana na hiyo inakuja kulingana na mteja mwenyewe anavyotaka. Kuna mtu mwingine anataka kaftani yake iwe ndefu mpaka hapa, mtu mwingine anataka kaftani ya kawaida, mtu mwingine anataka kaftani izidi kidogo hii flies. Kwa hiyo hiyo swala la urefu, ongea na mteja wako, muulize anataka kaftani ya aina gani. Watu wengi wanaweza kaja na mishono kwenye picha ya simu, labda anakuonyesha kwamba anataka kaftani design hii. Kwa hiyo utaangalia ile kaftani imefikia wapi, ndio utampima urefu. Kwa hiyo utampima urefu mpaka hapa. Mimi napendelea kupima kaftani zangu ziwe ndefu kidogo, zizidi hii flies. Kwa hiyo kaftani kama huyu namshonea nitampa 32 urefu. Umeona nilipoanzia eh? Umeona nilipoanzia, unakuja mpaka hapa 32 urefu. Umeona? Kwa hiyo inazidi kidogo, ambapo kaftani zangu unaweka mpasuo, mpasuo unaanzia hapa. Kwa hiyo mpaka hapa ambao urefu kama imekuwa 32 hapa, mpasuo utaanzia hapa, unakuja mpaka hapa mazingira haya. Kwa hiyo kwenye urefu nafikiri tumemaliza. Bega, watu wengi kwa mfano kama mtu mnene huwezi kutofautisha kati ya bega na kifua. Sasa huyu tunaweza tukamuona bega lake kwa sababu anafanya fanya mazoezi.
Sasa usichanganyikiwe. Bega ni sehemu hii mikono inapoanzia. Kwa hiyo ndipo unatakiwa kuishia hapo. Usizidi huku ikaja kama ni kaftani inaweza isipendeze. Kwa hiyo bega utapima kutoka hapa mkono unapoanzia na huku mkono unapoanzia. Kwa hiyo huyu ana bega 17.5. Umeona hapa. Sasa hapa bega lilipoishia hapa ndipo unatakiwa kuanzia kupima mkono wako. Sasa kama anavaa mkono mfupi, utamuuliza mkono wako ufike wapi? Aidha hapa, aidha hapa, aidha hapa. Lakini kama ni mkono mrefu, utakuja mpaka hapa kwenye kiwiko hapa, utashika tepu yako. Ukishika tepu utaendelea. Kwa nini nafanya hivi? Usije ukapima hivi afu ukaja ukafanya hivi. Kwa sababu hapa pamejikunja. Kwa hiyo utapima mpaka hapa, utashika tena, alafu utaendelea kupima. Shati inatakiwa ishie kwenye aka kadude aka. Usije ukazidisha shati ikawa huku. Hapana. Shati inatakiwa ishie hapa hapa. Hapa. Kwa hiyo ana urefu wa 26. Umeona? Kwa hiyo ukimaliza hapo utapima raundi ya kafu. Kafu lazima ishike. Kwa hiyo huyu utamwekea 8.5. Ikifunga inchi moja inakuwa hivi. Umeona? Inashika kabisa hapa kwenye mkono. Ukimaliza kupima hapa kwenye kafu, utakuja kumpima hapa kwenye bai hapa, kwenye bai hapa. Umeona? Kwa hiyo unapompima hakikisha mteja wako amefanya hivi. Awe ana nyama asiwe na nyama, hakikisha mteja wako amefanya hivi. Asije kukulaumu baadaye. Kwa hiyo utampima ukubwa wa hapa pia. Unaona? Na unapokuwa unampima ukubwa wa hapa usifanye fit, yani usilinganishe. Hakikisha umeacha nafasi, umeshika kidole chako kinapita bila shida. Umeona hivi? Hakikisha ukipitisha hivi kidole kinapita, lakini ukipima hivi itambana. Kwa hiyo hakikisha kidole unapitisha bila shida, hapo ndio inakuwa size yake. Kwa hiyo bega tushapima na mkono na vitu vyote ambavyo vinatakiwa kupima kwenye mkono. Sasa tunakuja kupima kifua. Kifua unapima, hakikisha tepu imeshika kwa pani kabisa. Alafu mwambie mteja wako asijibane, arelax, akae kawaida. Akae kawaida, hiyo itakusaidia wewe kuchukua vipimo vyake halisi. Kwa sababu akijibana baadaye akija kufanya fitting anakuta nguo imembana kwa sababu yeye alijibana, alafu anakuja kufanya fitting amerelax. Naelewa? Kwa hiyo hakikisha pia mteja wako amerelax. Sasa akirelax unampima. Hakikisha tepu yako umeshika hivi hapa, kwa wewe ambaye unajifunza kupima. Kwa hiyo njia sahihi ni unashika tepu, ukiona iko hivi tayari kabisa, hakikisha hicho ndio kifua chake. Kwa hiyo ana kifua 39. Unaelewa? Tumbo kwa huyu ambaye ni kijana anataka nguo yake iendane na yeye, hakikisha isiwe kubwa. Usifanye luzi wala usifanye ndogo. Umeelewa? Namna hii unapima hapa tumboni kabisa. Ukishamaliza kupima tumboni, unakuja bodi, kwa sababu kaftani yetu ni ndefu. Kwa hiyo bodi lazima uipime ili isibane hapo. Kwa hiyo bodi ana 38. Kwa hiyo ukishamaliza kupima hivyo kaftani yetu, utapima na shingo pia. Unajua kaftani zinakuwa hazina kola. Kwa hiyo lazima upime shingo ili upate raundi nzuri ya shingoni. Usije akavaa kama mtu amevaa hizi nguo za ndani vesti ikawa inaonekana mtu amevaa kaftani yake nzuri alafu vesti inachungulia chungulia hayo inakuwa haipendezi. Kwa hiyo unapima shingo. Hakikisha kwenye shingo imefiti, kwa sababu kaftani lazima shingo ifiti. Kwa hiyo shingo letu bwana ana inchi 14. Unapokuja kukata kwenye kaftani, hakikisha umeipata round yake, round ya shingo inchi 14. Sasa hiyo tumepima ni kaftani ambayo haitofautiani sana na shati. Umeona ambapo tumepima hiyo kaftani, shati haipaswi kubana kama ambavyo tumepima hiyo kaftani. Lakini kama mteja wako anataka slim fit kabisa, kwa hiyo shati na kaftani havitofautiani kwenye kupima. Lakini kama mteja wako anataka loose loose kidogo, kwa hiyo utakuwa unaongeza kidogo jinsi ambavyo nilikuwa napima, unaongeza kidogo sana, isiwe loose wala isimbane, iendane tu na yeye. Sasa baada ya kufanya hivyo, shingo pia usiipitishe kwenye shati.
Unaiweka tu kawaida, hata kama mtu anavaa tai ifunge vizuri kabisa. Kwa hiyo namna ya kupima kaftani na namna ya kupima shati utatofautiana urefu. Urefu wa shati inatakiwa uwe standard, mtu akichomekea isitoke, yani shati isichomoke. Kwa hiyo utaweka mazingira haya 27 au 28, mazingira haya akichomekea anakuwa yuko smart. Naelewa hapo. Kwa hiyo tunakuja kupima suruali. Suruali tutapima urefu, tutapima kiuno, tutapima bodi, tutapima paja, tutapima goti, tutapima chini, tutapima na round msamba hapa. Kwa hiyo suruali ya kitambaa haivaliwi matakoni, haivaliwi huku chini ya matako. Suruali ya kitambaa inavaliwa kiunoni. Suruali ya kitambaa sio jinsi. Kwa hiyo mteja wako yoyote anayekuja anakuambia mimi nalegeza legeza kidogo, mwambie hapana. Ukilegeza suruali ya kitambaa huku chini utaonekana kama umebeba vitu. Sawa? Kwa hiyo sasa sisi hatutaki kuonekana tukufundishe wewe ukawashonee nguo ambazo wakivaa wanaonekana kama wame, nafikiri mmenielewa. Sasa basi tutapima. Usiogope kuinama unapokuwa unampima mteja wako ili upate kitu sahihi. Kwa hiyo utamshika hapa, alafu kama nilivyofanya kwenye mkono na kwenye suruali vile vile, utakuja mpaka hapa sehemu ya goti, utaangalia urefu wake wa goti ni 19. Lakini pia utakuja utamuuliza nguo yako unataka iishie wapi. Umeona kama huyu ni kijana, anataka socks akivaa ionekane, anataka nini akivaa vionekane. Kwa hiyo suruali yake urefu wake ni 37.5. Lakini kwa kawaida kabisa suruali inatakiwa kiatu kinapoishia hapa yenyewe ndio iishie, isiwe ndefu sana wala isiwe fupi. Kwa hiyo hapa urefu wa huyu sahihi ni 40. Hapa ndio kiatu kinaishia. Kwa hiyo ukivaa kiatu chako hata zile loafers za chini au kiatu hizi Travolta kinaingia kwa ndani. Kwa hiyo hapa ndio inatakiwa uweke urefu wako hapa. Kwa hiyo urefu wake ni 40, utaweka hapo. Ukimaliza kupima urefu, utakuja kupima kiuno hapa. Kiuno lazima kifiti kabisa. Kiuno lazima kifiti kabisa. Sikwambia mimi nataka ilegelege, isipofiti akivaa mkanda itakuwa inajikunja hivi. Naelewa? Kwa hiyo lazima kifiti. Huyu ana kiuno 30. Naelewa? Kwa body unapima hapa kwenye hips. Huyu ndugu yangu hips ana 38. Kidogo huyu ndugu hajajaliwa kidogo. Ana 37. Kwa hiyo ukimaliza hips inapimwa hapa. Hapa. Sasa unapomaliza kupima hips, paja unasogeza kabisa huko juu. Paja ndio unapimia hapa juu hapa. Hakikisha pia haimbani, lakini pia hakikisha haiwi loose kama hivi unavyoniona nafanya. Kwa hiyo paja na 23. Ukimaliza unapima goti hapa. Kumbuka tulipata urefu wa goti ni 19, upana wa goti huu ni 16. Naelewa? Alafu kishamaliza kupima goti hapa, unapima chini. Sasa huku chini utamuuliza anataka modo kidogo au anataka pana. Kwa hiyo utapima kulingana na mteja wako anataka nini. Sio wewe fundi unataka nini. Kwa hiyo mteja atakuelekeza namna gani yeye huku chini anakuwa comfortable, au atakwambia ni kiatu aina gani anavaa ili umshonee chini kulingana na kiatu ambacho anavaa. Kwa hiyo chini huyu ana 12.5, anapenda modo sana huyu. Kwa hiyo ukimaliza hapa, sogeza hivi, unampima round hapa. Unapitisha tape yako hapa. Sehemu hii ilipoishia suruali mpaka sehemu inapoishia hapa. Kwa hiyo hii round unaweza kugeuka aone huku ilipoishia suruali namna hiyo. Kwa hiyo round yake inakuwa 26. Na hivi ndivyo ambavyo unaweza ukapima vipimo vyako vya nguo ambazo tumeshona. Tutaenda kupima siku tukikata koti, tutapima pia koti namna gani ambavyo unaweza ukapima koti. Kwa leo naomba tuishie hapo. Twende pamoja tukakate sasa hii kaftani yetu ambayo tutaitengeneza leo, ambayo sio ya kitambaa ambacho kina details. Kitambaa chetu ni plain, kwa hiyo tutaitengenezea zile details wenyewe ambavyo tunataka. Bye. Hapa ni Suitland Channel. Huyu alikuwa ni Tosh himself. Asante sana, na mimi ni mwalimu wako Imani Amos. Karibu twende tukakate sasa nguo yetu.